Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis sala wa ita'iz zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Fi buyutin, waswali katika majumba, adhina Allahu an turfa, ambayo ameidhinisha Mwenyezi Mungu kutukuzwa, wa yudhkara fiha ismu, na kutajwa humo jina lake, katika majumba ambayo Mwenyezi Mungu ameruhusu kutukuzwa tu, anturfa ay tuazzam, kutukuzwa, wa yudhkara fiha ismu, na kutajwa humo jina lake, bitauhidihi, kwa kumpwekesha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake ni kwa kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya majumba hayo, kama vile kusema la ilaha illa Allah na kumsabihi Mwenyezi Mungu kwa wingi, kwa anwai mbalimbali za tasbihi. Yusabbihu lahu fiha, wataswali humo, bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni. Yusabbihu hapo ina maana yusalli lahu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fiha humo, bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni. Nani hao watakaoswali? Rijalun, ni wanaume. La tulhihim tijaratun, wanaume hao wana sifa, na katika jumla ya sifa zao, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, haiwashughulishi wao biashara wala kuuza, an dhikrillah, kuwashughulisha na kumtaja Mungu, ikawa hawawezi kumtaja Mungu watu hao. Hawa watu ambao kwamba wanaswali ndani ya hiyo misikiti kwa ajili ya Mungu ni wana wa kiume ambao la tulhihim tijaratun, haiwashughulishi wao biashara, wala bai'un, wala kuuza kokote kule, an dhikrillah, kuwashughulisha na kuacha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao wanafanya shughuli zao bila kuathiriwa, wanafanya ibada zao bila kuathiriwa na shughuli zao. Kuna watu shughuli zinawaathiri mpaka wanashindwa kufanya ibada vizuri. Zile shughuli zinawashughulisha mpaka ibada hata zinawapita, hawajui kama kuna kuabudiwa Mungu au wakati wa sala umeingia. Na katika kipande cha hadithi ya Mtume, tizama katika Riyadhus Salihin, utaona nasema khairu ibadillah alladhina yurauna ash-shamsa wal-qamara wal-adhilla li dhikrillah, bora ya waja wa Mungu ni wale ambao wanalichunga jua, wanaochunga na mwezi, wanavichunga na vivuli kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam atakufundisha kwamba walio bora katika waja wa Mungu ni wale wanaochunga wakati. Tafsiri ya mfupi hiyo. Bora ya waja wa Mungu ni wale ambao wanaochunga wakati, kutajwa jua hapa, kutajwa mwezi, kutajwa vivuli, hivyo vyote ni vipimo vya wakati. Mwenyezi Mungu amesema inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, ikiwa na maana ya kwamba swala imewekewa wakati wake maalum.
Na yeye mwenyewe alayhi salatu wasalam amesema, sallu salatan liwaktiha, salini sala kwa wakati wake. Kwa hiyo hao wanaofanya ibada katika misikiti hiyo ambayo Mungu ameruhusu kutukuzwa na kutajwa ndani yake jina lake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumpwekesha kwamba hakuna Mungu anayestahili kuabudiwa humu ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahdahu la sharika la. Na ndio maana katika sura Al-Jinn akatoa maelezo yaliyokuwa wazi, wa anna al-masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, na kwamba hakika misikiti ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo msimwabudu humo ndani ya misikiti yoyote pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkamshirikisha Mungu, mkaviabudu vitu vingine ndani ya misikiti. Ile misikiti inastahiki kuabudiwa na kutakashwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aliposema wa anna almasajida lillah, na kwamba hakika misikiti ni ya Mungu, fala tad'u ma'a Allahi ahada, haiondoshi kuumiliki msikiti. Maneno hayo haiondoshi kuumiliki msikiti, kama baadhi ya watu wanaoshindwa kujua tafsiri vizuri wakafikiri hiyo aya inaamrisha kwamba kila Muislamu ana amri na msikiti fulani. Hapana, msikiti hapa Mungu anakusudia kwamba ni wa Mungu kwa ajili ya ibada. Wa anna almasajida lillah, ile lillah kwa maana asiabudiwe mwingine zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kuwa anamiliki msikiti peke yake. Walillahi ma fi samawati wal ardh, ni vyake vyote vilivyo katika mbingu na ardhi, na misikiti yote ni yake, na kila kitu tunachokiona duniani, mbinguni, popote, vyote hivyo viko chini ya milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu wafanye ibada katika misikiti, lakini pia misikiti ina watu wake ambao wanaimiliki kwa ajili ya kuitunza, kuijenga, kufanya decoration, kutia mabisati, kutia taa, kulipa bili, kusimamia usafi, kuangalia ulinzi wa msikiti. Wako watu. Sasa huwezi kusema kwamba hapana, msikiti huu bwana tunaweza tukafanya jambo lolote, bwana almasajida lillah, ndio unatoa ushahidi huko. Huko ndiko kutokujua huko. Tunaelewana uzuri eh? Kwa hiyo msikiti unatakiwa utakashwe na utukuzwe na utakashe na kila jambo ambalo kwamba si laiki katika msikiti, mpaka walikuwa wakisema pia iangaliwe namna ya kuchezewa chezewa hata na watoto misikiti. Janibu masajidakum sibyanakum wa majaninakum, mpaka mwisho wa hadithi ndefu ya hadithi. Wameiepusheni misikiti yenu, kuiepusha na watoto wenu na wenda wazimu wenu. Hamwezi mkawaruhusu wenda wazimu wanaingia katika misikiti wanafanya fujo. Ukiulizwa wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, kwani kuna karina? Aliposema kuna karina, kuna kitu ambacho kinaonyesha dalili ya neno la nyuma, tafsiri yake neno hili la mbele. Pale aliposema wa anna almasajida lillah, na hakika misikiti ni ya Mwenyezi Mungu, maana yake katika kuabudiwa, kusimamishwa ibada ndani yake na kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na neno daa yad'u linapokuja afu mbele likawa na neno maa, hii ina maana daa hapa ina maana ya kuabudu, sio kuomba, na maana ya kuabudu. Ikija katika mfumo mwingine kama min, kwa kuna min au kuna neno dun, hapo inaweza kuwa na maana ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikishakuwa neno maa tu, basi moja kwa moja inafasirika kwa maana ya kuabudu. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, kuonesha kwamba ibada inatakiwa kufanya.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.